Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Ya mdo yule mtoto wa mjini aliyepotelea kijijini, upako moto na madini kichwani. Akisema Sanjay unasema doa, tuminzi Sanjay doa, and this is Mtoto wa Neema TV. Leo kwenye Utaelewa Mzazi nipo kwenye meza ya ujasiriamali hapa kama unavyoona, nipo na Chinga, nataka nipige naye story za dakika 1 2 3. Mambo vipi brother?
Bwana shwari kabisa.
Kama kawa eh?
Mungu mwenyewe tu.
Misha zinasemaje ndugu?
Ni mdogo mdogo tunabangaiza.
Yeah. I say sorry, tunapita. Hii ni Mtoto wa Neema TV, tunachukua comment 2 3. Kwanza tunakupa pongezi kwa kazi nzuri.
Asante.
Yeah, na unapataje ujasiri wa kufanya kazi kama hii sharubaro kama wewe?
Si unajua maisha tena.
Yes, na au kweli mbona vijana wenzio wanajihusisha na masuala ya madem na nini brendi kwa mabinti na nini? Kwa nini wewe umechagua njia ya kuhangaika hivi?
Inatokana na elimu yake.
Au sio?
Inatokana na elimu yake.
Ya, na katika watu wanaohangaika maisha magumu au watu wanaotafuta, tukuweke kitengo gani?
Naam.
Watu wanaohangaika, manake unafanya hizi kazi kwa sababu ya kuhangaika ama unafanya hizi kazi kwa ajili ya kutafuta maisha, tukuweke kitengo gani?
Kwa ajili ya kutafuta maisha.
Kwa ajili ya kutafuta maisha. Na unaweza ukawashauri nini vijana wenzio?
Waje tuungane kwa kufanya kazi kwa bidii.
Kuna shughuli nyingi za ujana ziko hapa, hususan za kisasa za starehe. Kuna mambo ya bendi za miziki, kuna mambo ya uigizaji, maana mastaa wako hapa kwetu kambini, unajua wewe mwenyewe. Kwa nini hakupenda kufanya vitu kama hivyo mpaka ukaamua kuwa chinga?
Yaani mambo kama hayo nimekwambia mara kwanza inatokana na elimu ya mtu.
Ndio.
Na Mungu amegawa tofauti. Inawezekana kipaji cho sina.
Au sio? Okay, vizuri sana. Umeoa ndugu?
Hamna bado.
Kwa nini?
Bado mtoto mimi.
Ah, bwana wewe ni mtoto. Atengua kauli. Atengua kauli. Wewe sio mtoto. Okay, tuachane nayo. Hebu tuwashawishi vijana wengine kwanza. Kwa siku unaweza ukaingiza kama shingapi tukiacha mtaji, faida?
Faida inatokana na soko.
Yeah. Soko ikiwa vizuri.
Soko ikiwa vizuri, yani fresh kabisa, yani mambo yanakuwa fresh.
Yeah. Hii ni kazi ambayo tungependa vijana wengine wapate kuiga, na anayeweza kuwashawishi leo ndo huyo hapa ambaye tumemnasa barabarani ya, na anajitahidi kuficha, lakini tunataka awe muwazi kidogo. Shawishi kidogo kwamba kwenye hii kazi yangu nikibeba hivi vitu vyangu nikiingia mitaani kwa siku bwana, naweza nikajipatia kama kiasi kadhaa cha faida na maisha yangu yanaenda.
Yani kiufupi sasa kasema eti unaweza kuona faida kwa siku moja. Hamna, hiyo haiwezekani. Unapambana.
Au sio?
Unapambana kabisa.
Bidhaa yako ya mwisho bei kubwa kwenye hivi vitu ulivyovibeba ni bidhaa ya bei gani?
Yaani 15 tu.
15,000 ndo expensive, ndo ya bei kubwa kabisa kwenye mizigo yote ulionayo hapa.
Ndio.
Au sio eh?
Ndio kabisa.
Unyama mwingi sana.
Mungu mwenyewe.
Okay, unaweza ukawaambia watazamaji kwamba unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackie.
Chinga Jack, au sio?
Chinga Jackie.
Yeah. Nilikuwa naye Chinga Jack kwenye kipindi cha Mtaa kwa Mtaa, tunatembelea wajasiriamali leo tuweze kujua namna gani vijana wamejipanga. Hawa ni vijana wa kuiga mtaani, ndugu mtazamaji. Hawa ni vijana wa kuiga. Lakini kuna kitu ambacho nimekisahau kidogo, naomba ukijibu. Nisije kuwa na kusifu sifa ambazo hazikustahili. Haujawahi kukataa mimba?
Hamna.
Hebu kuwa mwazi.
Kweli.
Na demu hakuna.
Mademu wenyewe waweza kukosa.
Yupo mchumba?
Yupo.
Nyama mwingi sana. Chao.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.